Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene ameiagiza Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kutengeneza sheria zitakazowashughulikia watu wote wanaoshiriki kufanya ubadhirifu hata kama watakuwa wameshastaafu, lakini wakamatwe na kuhojiwa. Waziri Simbachawene ametoa maagizo hayo leo Novemba 20, 2023 jijini Dodoma wakati akifungua mkutano mkuu wa mwaka wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, ambapo amesema rushwa ndogondogo zimekuwa kero kubwa kwa wananchi, ikiwemo utoaji wa huduma katika sekta ya afya, ujenzi wa miundombinu, ofisi za masuala ya kodi, ofisi za utoaji wa huduma za leseni mbalimbali, ambapo watu wamekuwa wakitengeneza ukiritimba na kukiuka mikataba ya huduma kwa wateja. Amesema mfano mtu kutibiwa kwa kutoa rushwa ama watoaji huduma kutengeneza mazingira magumu ya kutoa huduma mpaka pale watakapopewa rushwa. Waziri Simbachawene amesema katika mkutano huo TAKUKURU wanapaswa kujadili kwa uwazi na ukweli juu ya hali halisi ya rushwa iliyopo nchini na kuja na mbinu za kuondoa mapungufu yaliyopo, na kusisitiza kuwa iwapo sheria ya kuwakamata na kuwahoji walioshiriki kufanya vitendo vya rushwa hata kipindi watakachokuwa hawapo kazini itasaidia kuwafanya watu kuogopa kufanya vitendo hivyo.
Fursa hii mnayoipata leo ni nzuri sana ya kujitafakari TAKUKURU ilikotoka na ilipo sasa, mafanikio lakini na mapungufu ambayo yapo. Aidha, pia serikali imeipa TAKUKURU ajira mpya za watumishi 670. Hatua hii itaongeza nguvu katika utekelezaji wa majukumu yenu ya kuzuia na kupambana na rushwa. Nitumie fursa hii kuwasihi watumishi wote wa TAKUKURU wakiwemo waajiriwa wapya kujituma na kutumia weledi katika kuimarisha mapambano haya dhidi ya rushwa. Taifa lina matarajio makubwa, na hivyo tumieni dhamana hiyo mliopewa kwa uaminifu, uadilifu na uzalendo katika kuwatumikia Watanzania. Tupo katika zama ambazo mambo mengi yanafanyika kupitia TEHAMA. Ni lazima sheria yetu mpya sasa ijikite katika maeneo hayo. Lakini tuko kwenye wakati ambao kizazi hiki kinabadilika kwa kasi kubwa kutokana na mabadiliko yanayotokea duniani na misukumo mbalimbali, ambapo haiwezi ikaacha rushwa bila na yenyewe kubadilika tabia yake. Ni lazima kuwa na muono wa mbele wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa kisheria na mfumo ya utendaji ambao utaakisi na kupambana, kwa sababu chombo chetu hiki pia kinapambana. Unapopambana ni lazima uwe ahead of the technology, ahead of the human behavior, ahead of everything. Kwa hiyo hii you cannot be ahead bila kuwa na research na muono wa mbele wa namna ambavyo utapaswa kupambana na hili gonjwa kubwa ambao wengine wameliita kansa, wengine wakasema linapofusha. Ni lazima uhakikishe kwamba unakuja na mbinu ambazo zitasaidia sana kuhakikisha kwamba rushwa inakoma au inapungua kwa kiasi kikubwa. Ni imani yangu kwamba mkutano huu utakuwa unawapa fursa ya kujadili kwa uwazi na kwa ukweli kabisa juu ya hali halisi ya rushwa hapa nchini. Mazingira ya rushwa yamebadilika sana. Ziko rushwa zinazokera, yaani kila kukicha zinawakera watu, na hizi zinaitwa rushwa ndogo ndogo. Hatuzishughulikii sana, na hizi ndizo ambazo wananchi wetu kwa asilimia kubwa ndizo wanazochukizwa nazo. Ushahidi ni namna ya utoaji wa huduma zetu za kijamii. Tuangalie kwenye mifumo ya elimu, elimu ya chini, elimu ya kati na ya vyuo vikuu. Kuna changamoto zinazolalamikiwa nyingi sana kwenye utoaji wa huduma za afya kwenye hospitali zetu, lakini kwenye masuala ya kodi, ofisi za TRA, lakini ofisi za license mbalimbali. Mtu anatengeneza ukiritimba, tuna urasimu tu fulani tu.
Na wanaishi hapo wakijipatia, wakitengeneza ugumu, kwa sababu dalili ya kwanza ya rushwa ya kimazingira ni mtu anapotengeneza ugumu wa huduma ambayo ilipaswa kuwa nyepesi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Lakini dalili ya pili ni kukiuka mikataba ya huduma kwa wateja ambayo tumehimiza kwamba kila taasisi itengeneze mkataba wa huduma kwa wateja. Hiki kinachukua muda gani? Hiki kinataka requirements gani? Mkataba ule wa huduma kwa wateja ni muhimu sana kwa taasisi ya TAKUKURU kuwa na kila mkataba wa huduma kwa wateja kwa taasisi zote, ili iwe kama ndiyo checklist ya kuangalia namna huduma inavyotolewa. Nikitoka hapa mimi na wewe tukatoka hapa tukaenda pale General Hospital, tukasimama mahala kama hatuonekani, tukaangalia movement tu ya pale OPD, kama kukiwa kuna daktari anayefanya vizuri, kama kukiwa kuna nesi anayefanya vizuri, au kuna mhudumu anayefanya vizuri, hakika utamuona kwamba huyu anafanya vizuri. Lakini kama kutakuwa kuna anayefanya vibaya, ambaye analeta janja janja ya kutengeneza mazingira ya ugumu wa huduma ili kutengeneza namna ya kupata kitu chochote, hakika utamuona pale bila hata kuuliza. Hizi rushwa ndogo ndogo, hizi rushwa ndogo ndogo zinawakera sana wananchi kuliko hayo mabilioni makubwa ambayo wananchi hawajui. Kwa huku chini tupashughulikie. Hapa katikati kwenye virushwa rushwa hivi, mmemkamata afisa manunuzi wa halmashauri fulani na nini na nini, amefanya nini nini, wamekiuka nini mchakato na nini. Hapa tunapashughulikia shughulikia kwa sababu ya urahisi wa ushahidi. Lakini huku pia kwenye marushwa makubwa huku ya miradi mikubwa, huku ndio kwenye tatizo kubwa zaidi. Sasa mtu akifanikiwa kushawishi kwenye mradi wa trilioni 1, akisema apate 0.04 tu, huyo yuko tayari kufa, lakini atakuwa ametuathiri kwa kiasi kikubwa. Ziko barabara zetu hapa zimejengwa kwa fedha nyingi ya Tanzania, lakini barabara zile zinabanduka baada ya muda mchache sana, yaani hata miaka 3 haifiki, miwili haifiki. Hivi tukishughulikiana kweli kuna ubaya? Kwa hiyo wakati mwingine chombo chetu hiki ni lazima kitengeneze, na ndio nasema tunaenda hata kwenye sheria, hata kiruhusiwe kufanya mapitio, yani to go retrospective, kuangalia integrity. Kama Simbachawene alisimamia mradi huu, then huu mradi umekuwa hauna matokeo. Kama ni jengo limecrack, linataka kuanguka, kama ni barabara imebanduka, yani lami pale haipo. Ukiangalia baada ya kutandika lami wakandarasi wameshaondoka, unaenda unashangaa pale ni sijui hata si nchi ngapi haifiki, tayari ni shimo na unaona udongo. Sasa hapa hii barabara ilikuwaje? Mkataba wake ulikuwepo. Lazima turudi nyuma na tushughulikiane. Tusiposhughulikiana, ndugu zangu, tutakuwa hatusemi wa kweli kwa dhamira zetu, lakini hatusemi wa kweli kwa nchi yetu, kwa sababu rushwa ni tatizo kubwa. Na kuna rushwa zinazoonekana kabla, unaweza ukazizuia. Ziko nyingine hazionekani mpaka baadaye ufanye postmortem. Kwa lazima tuhakikishe tunatengeneza sheria ambazo zitatusaidia kuweza kudili, hata kama nimestaafu, kama nilishiriki uozo, kwa kweli nishughulikiwe tu. Tukifanya hivyo, nimeona nchi zingine wanafanya. Tukifanya hivyo ndipo tutakapoogopa. Sio kwamba mimi nimefanya fanya. Sasa hivi imefikia mtu analikoroga hapa, anafanya aliyofanya, halafu anatafuta uhamisho, anahama. Eti ndio basi amemkamata. Sasa hivi angalau tunawarudisha, tutarudi pale. Nenda ukajibu pale ulipotoka. Sasa tuendelee na kwenye miradi. Kama jambo limeleta tatizo baada ya miaka michache, huyu mtu aliyesababisha tatizo, waliosimamia hawa wote wakamatwe, wahojiwe, kwa sababu hii haiwezekani umejenga barabara alafu miaka 3 barabara hiyo haipo. Lazima tufike huko. Kwanza tumieni mkutano huu kutafakari kwa kina na kwa namna gani tunaweza Kupata mafanikio zaidi katika mapambano dhidi ya rushwa. Na kupitia mkutano huu pia jaribuni kutafakari kwa kutumia weledi mkubwa, lakini pia angalieni majukumu ya kila kurugenzi, tengo na jinsi yanayotekeleza majukumu yao kuanzia ngazi, mnapotekeleza majukumu yenu kuanzia ngazi ya makao makuu, ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya, na kuona namna ambavyo mnaweza mkafanya mabadiliko hayo ambayo yanaweza kusaidia. Tena itakuwa afya zaidi iwapo kurugenzi na vitengo itapokea maoni dhidi ya utendaji wake kwa mtazamo chanya kwa madhumuni ya kuboresha utendaji. Mimi ningetamani hapa pia msemane, mtumie fursa hii pia kusemana, sio kukingiana vifua. Lakini pili, katika ulimwengu wa sasa wa matumizi ya TEHAMA katika utendaji wa uhalifu, utekelezaji wa uhalifu, lakini pia kufanya kazi za uchunguzi hasa zile za kiintelijensia, uelimishaji na utoaji wa huduma nyingine kwa umma, tafakarini ni nini au wapi mboreshe ndani ya TAKUKURU. Tatu na mwisho, japo si kwa muhimu, jadilini changamoto zinazowakabili ndani na nje ya taasisi kwa uwazi na kwa madhumuni ya kujenga na kuimarisha mapambano dhidi ya rushwa ili kuzipatia suluhu na mwafaka.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU CP Salum Hamduni amesema kupitia operesheni mbalimbali za uchunguzi zilizofanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja uliopita, TAKUKURU imefanikiwa kuokoa zaidi ya bilioni 171 ambazo zingepotea mikononi mwa maharamia.
Kupitia operation zetu mbalimbali za uchunguzi, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa imeweza kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 180, bilioni 171 milioni 900 laki 5 55 laki 6 72 761. Fedha hizi kama isingekuwa operesheni ambazo zimefanywa na TAKUKURU basi zingeishia mikononi mwa watu au zingekuwa zimefanyiwa ubadhirifu. Lakini katika kipindi hicho pia TAKUKURU imeweza kuendesha mashtaka of course kwa kupitia kibali cha DPP, na success tuko kwenye asilimia 60 ya mashauri ambayo tumeyapeleka mahakamani. Hii sio nzuri sana, lakini ndio purpose ya mkutano kwamba tutatumia muda huu kutafakari na kuona ni namna gani tunaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pia TAKUKURU imeendelea na shughuli zake kwa mujibu wa mandate yake, ambapo ni pamoja na uelimishaji umma na ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya serikali. Na nadhani katika hili ushuhuda umetolewa hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sasa hatukai ofisini, tumejielekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba tunazuia. Na katika hili mwaka jana tulizindua program inaitwa TAKUKURU Rafiki. Lengo ni kupanua wigo, lakini kuwashirikisha wananchi katika kupata majibu au utatuzi wa kero za rushwa. Na mrejesho ambao tunaupata kwa kweli uko so positive kutoka kwa watoa huduma, lakini kwa wale ambao pia wanapokea huduma.
Mkutano huo utafanyika kwa siku tatu katika ukumbi wa mikutano wa St. Gaspar jijini Dodoma na utajadili na kutafakari kwa kina juu ya mapungufu yaliyopo na kuja na mbinu, sheria za kuendelea kupambana na kuzuia rushwa. Kutoka Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni UhondoTV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kukomenti pamoja na kushare.